Sema hata Yesu mwenyewe Mungu alimtoa kwamba kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila aaminiye afanyeje?
Maana Awe na uzima wa milele na
asipotee bali awe na uzima milele. Sasa sisi kama tunampenda Mungu na tunamwamini Mungu, sisi tunatakiwa kutoa zaidi. Na hii formula sio ya Biblia. Ukifuatilia familia nyingi za matajiri, mimi ninakuwa nasoma soma vitabu. Ile kitabu cha Rich Dad Poor Dad, kurasa za mwisho kabisa kile. Anasema ili apate kitu chochote, yeye huwa anatoa kwanza.
Kwa hiyo sasa ni kwamba nitaka kusema kwamba unaweza kukuta mtu hata wengine wakamtafsiri hajaokoka, lakini ana tabia ya kimungu ya kutoa.
Ya kutoa. Kule kwenye Biblia kuna nini?
Kwa hiyo unakuta jamaa hajaokoka kabisa, mtu hajaokoka kabisa. Lakini kwa sababu ana tabia ya Mungu ya kutoa, yeye akikuta sehemu panahitaji utoaji, anaingiza mkono
na automatically Mungu huwa ana meet demands za mtu anayetoa, sio anayepokea. Biblia imesema ni heri kutoa kuliko Kwa hiyo ukizoea kupokea, maana yake wewe hauko tayari kutoa.
kupokea.
Kwa hiyo huwezi kupata. Sababu hata ukipata si hutatoa. Kwa hiyo hatutaki kukupa kwa sababu wewe hutatoa. Ila anayetoa ndo anatakiwa apewe ili atoe tena.
Atoe tena. Hapo shaelewa. Kwa hiyo ni tabia ya kimungu.
Hiyo ni tabia ya Mungu.
Kwanza tutoe kwamba kwa sababu tabia ya kimungu tumeshairuhusu kaingia ndani yetu, tukaifanya ikawa tabia yetu.
Haiwezi kuwa sheria tena.